Haleluya, Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu wetu Baba wa mbinguni ambaye ametusaidia tena kutana leo kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya ibada yetu kwa siku ya leo. Mungu asifiwe sana. Ni kanisa la 5e CELPA Salem Goma ndilo ambalo liko likikuletea ibada tena kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu Baba yetu ambaye ametusaidia tena kukutanana kwa siku ya leo. Na moja kwa moja tuende basi kumsifu Mungu wetu na kumshukuru kwa njia ya maombi kabla tuchukue neno letu kwa siku hii. Mwenyezi Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tukijaa moyo wa shukrani wakati wowote na muda wowote kwa yale ambayo umeyatenda kwetu. Kuwa kwetu hadi leo ni neema kutoka kwako. Ndiyo maana tunakusifu, tunakuinua, tunakubariki kwa yote ambayo umetutendea. Jina lako liinuliwe milele yote. Bwana, tena umetupatia siku nyipya hii kwa ajili ya neno lako. Acha kupitia neno hii walio katika huzuni wafarijike, walio mbali na wewe wakurejee, na nguvu za giza zishindwe katika maisha yetu. Tunaomba hivi kupitia jina tukufu na takatifu la Yesu Kristo. Amen. Tunakuwa na kichwa cha neno ambalo tutakalozungumzia kwa juma hili, nasema kimbia muungano usio wa mapenzi ya Mungu. Kimbia muungano usio wa mapenzi ya Mungu. Kwa Kifaransa ningesema fuis l'union qui n'est pas de la volonté de Dieu. Fuis l'union qui n'est pas de la volonté de Dieu. Tutasoma kwa kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia sura 4. Tutakwenda tunaruka, lakini ukitamani unaweza kusoma hiyo yote na utaelewa. Unaweza kusoma hiyo sura yote na utaelewa, lakini tutakwenda tunasoma shairi moja na nyingine. Nehemia sura 4 mstari wa 7 hadi wa 8, tuanzie pale. Nehemia sura 4 mstari wa 7 hadi wa 8, tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakagazabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Tunaruka kwa mstari wa 11. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Tunaruka kwa mstari wa 15. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Na tuvuke kwa mstari wa 19, inasema hivi: nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Ni neno la Bwana. Haleluya. Kukimbia miungano ama muungano usio wa mapenzi ya Mungu.
Kimbia muungano usio wa mapenzi ya Mungu. Na kwa kuanza, tungependa tuone ukweli fulani kuhusu muungano, neno muungano ama union, une union. Quelques vérités, quelques caractéristiques qui montrent une union ou qui démontrent l'union. C'est quoi l'union? Kwa yale ambayo tuliyoyapata, kunakuwa ukweli fulani ambazo zinagusana na neno hili ambalo linasemeka kuwa ni muungano. Ni kwamba ni muungano ni umoja ambao unaundwa na mtu mmoja ama wawili ama kitu kimoja ama vitu viwili wakiwa pamoja. Donc un ensemble formé par une ou plusieurs personnes, deux ou plusieurs choses. Na kwa mfano tuseme ndoa, le mariage. Mwanamke na mwanaume wanaunga ndoa. Ça c'est une union. Hiyo ni muungano. Na pia muungano kwa sehemu ya pili tunaona muungano ni ndoa. Ni ndoa. C'est un mariage. C'est un mariage. Na wengine wanasema c'est le lien conjugal. Donc unasikia wengine wanakwambia c'est une union réussie. Wanakwambia ni muungano ama ni ndoa ambayo imefaulu. Hiyo nayo ni muungano. Na kunakuwa pia kweli ya tatu, muungano ni kusema ni usawa wa mawazo, wa hisia, wa tabia kati ya watu ama kati ya kundi fulani. Ndipo hapo unaweza kusikia mtu anasema napenda umoja ama muungano, umoja ndio onekane katika muungano wetu. Hiyo inakuwa kwa ngambo ya kundi. Na utakutana nafasi nyingine wanakuambia ni kazi ya kuweka pamoja, ya kuambatanisha ama ya kukutanisha vitu fulani ambavyo vilikuwa havipatani, haviko fasi moja. C'est une action de rassembler, d'associer ou de réunir des éléments qui étaient séparés. Ndipo hapo unasikia wanasema kwa mfano kuweka maatomu. Unaona maatomu ndizo zinatengeneza vitu mbalimbali, union des atomes. Na kweli ya nne ambayo tunaweza kuikuta hapo ni kusema ni muungano wa watu ama mikoa fulani wanaokutana kwa pamoja ili watetee jambo fulani. C'est un regroupement de personnes ou des entités pour mener une action afin de défendre une cause commune. Ndipo hapo unaweza sikia muungano wa watoka fasi fulani, muungano wa wazaliwa fasi fulani. Hiyo ndio ukweli ambayo tutaona katika miungano. Lakini sasa mapenzi ya Mungu ni kusema nini? La volonté de Dieu. La volonté de Dieu. Tunaweza kupata maelezo mengi sana, lakini ningependa uelewe tu sawasawa na kitabu neno la Mungu Biblia jinsi inavyosema kwa Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 14, pia Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 7 kuwa mapenzi ya Mungu ni yale ambayo Mungu anapenda. Na nitapenda hiyo ndio uweke katika kichwa chako. Yale ambayo Mungu anapenda, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. C'est que Dieu veut, c'est ça sa volonté. C'est ça sa volonté. Usitafute kwenda gauche ama droite, c'est que Dieu veut, c'est ça sa volonté. Na Mungu anapenda nini? La volonté de Dieu ama anatutaka kwetu wakati tunasema mapenzi yake ni nini? Atatuambia mapenzi katika kutembea kwetu, mapenzi katika mapenzi yake katika kutenda kwetu na katika kuishi kwetu. Na hiyo yote utaweza kuipata ni katika kitabu cha Kutoka sura 20 ambapo wanatueleza amri 10 za Mungu. Sura 20 za kitabu cha Kutoka wanatueleza amri 10 za Mungu. Usi, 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 usi. Kama unatamani kujua c'est quoi la volonté de Dieu, va en Exode chapitre 20. Il y a les 10 commandements de Dieu na utaelewa ni nini mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na pale ambako tumesoma ni nafasi ambapo Wayahudi ambao walikuwa wamepelekwa uhamishoni, na wengine watasema walikuwa wamefukuzwa Yerusalemu, wanapelekwa Babiloni. Ilikuwa kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili wamepelekwa huko, c'était la deuxième déportation. Wamepelekwa huko na mfalme Nebukadneza amewapeleka huko. Na sasa Hawa wandugu wanatamani kurejea kuja kujenga upya Yerusalemu, kuja kujenga upya tena Yerusalemu. Na hawa wakati walikuja kujenga kisha hiyo kuhamishwa ama uhamisho wa pili, walikuwa wanaongozwa naye Ezra ambaye alikuwa ni kuhani, na pia kulikuwa Nehemia ambaye alikuwa mfanyakazi kwenye ikulu ama niseme kwenye nyumba ya ufalme yake mfalme Artashasta wakati huo, kwa maana ilikuwa imekuwa ni ufalme sasa wa Wamedi na Waperesi. Ni Wamedi na Waperesi ndio waliotoa sasa ruhusa kwa Wayahudi tena warejee kwenda kujenga Yerusalemu. Na hawa wakajiunga wakapenda tena wajenge upya Yerusalemu. Lakini pale Yerusalemu walikutana na vipingamizi. Kuna watu ambao walikuwa hapo ambao hawakutamani kwamba ile reconstruction ama ile ujenzi mpya wa Yerusalemu uweze kufanyika. Walikuwepo. Na hawa walifanya yao yote ili kwamba wale Wayahudi ambao waliotoka huko wasifaulu katika hiyo kazi ambao walitaka kumtendea Mungu ya kuweza kujenga tena Yerusalemu upya. Na ndipo hapo umesikia Sanbalati. Sanbalati huyu imesemeka kwamba, na utafiti wa Biblia umesema kwamba huyu ndiye aliyekuwa liwali wa Samaria wakati huo, na Samaria ilikuwa ikiongoza pia Yudea hiyo wakati. Yudea ilikuwa chini ya Samaria. Na wakati huo Sanbalati ndiye alikuwa kama vile liwali, c'était le gouverneur. Na wakati anaona Nehemia anakuja, wanapenda wajenge tena ukuta Yerusalemu, wajenge tena Yerusalemu, yeye akaanza kuona, anasema tayari Yuda inanikimbia na nitoka mikononi, na hangefurahia kitu kama na hicho. Na huyu hakukuwa mzaliwa wa Wayahudi, hapana, hakuwa Myahudi huyu bwana Sanbalati. Na ndipo hapa huyu bwana akajiunga, ndipo tulisema miungano, akafanya muungano na watu wengine. Ndipo hapo unasikia Biblia wanasema Waamoni, akajiunga na Waamoni, akajiunga na Waarabu, akajiunga na Waasdodi, na walitamani kwamba hizo kazi zisiendelee. Na katika haya yote mimi nafurahia pale kwa mstari wa 15 ya hii sura 4 ya Nehemia ambako tulisoma, inasema jambo nzuri sana. Kisha ikiwa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari, haleluya, waliposikia kwamba tumekwisha kupata habari, ndipo hapo Mungu akafanya kwamba yale ambayo walikuwa wakitarajia kutupiganisha kuleta vita ikaanguka chini. Mradi wao ama hiyo projet ambayo walikuwa nayo kuja kushambulia ikaanguka chini. Hiyo ndiyo Biblia inayosema. Yaani hapo nilielewa nikasema kumbi kupata habari ni namna nyingine ya ushindi. Être informé, c'est une autre forme de victoire. Être informé, c'est une autre forme de victoire. Na huyu shetani katika Biblia tumekusha kusoma nafasi mingi kwamba mara nyingi haitulombe tupigane tu ili kwamba tupate ushindi dhidi yake. Hapana. Kuna kuomba hata wakati fulani wewe upate tu habari, que tu sois informé, na utashinda. Na utashinda ndugu mpenzi. Na ni hapo shetani anafanya vyovyote vile ili kwamba watu wasipate ukweli, tusijue ukweli. Maombi yangu leo ni kwamba Mungu atusaidie, atupatie kapasite, atupatie huyo uwezo wa kuweza kuelewa, ya kujua mapenzi ya Mungu ni nini ndani ya maisha yetu. Kwa maana hiyo information tu ambayo tutakuwa nayo ni ushindi. Ni ushindi tayari. Na shetani katika kutaka watu wasijue ukweli, awaweke tu katika mizaa yake na upotovu. Ndipo hapo utasikia kunakuwa mambo kama vile shetani ambayo ametia ndani ya watu, anasema kwamba jehanamu haikuwaki, l'enfer n'existe pas. Wamoja wanajua hivyo, shetani anawahubiri na anasema l'enfer n'existe pas, kuzimu haikuwake. Atakwambia no, ni picha tu ambazo zilikuwa ndani ya Biblia. Na kuna watu ambao wanajua l'enfer n'existe pas, wanadhani kwamba kuzimu haikuwake. Kuna kuwa jambo jingine, uongo mwingine ya shetani, anasema ulimwengu haitakwisha, le monde n'aura pas de fin.
Ulimwengu utaisha namna gani? Le monde n'aura pas de fin. Hiyo yote ni shetani iko unafanya. Kuna watu ambao wanaamini hiyo kwamba dunia haina mwisho. Unasikia tena nakwambia kisha kufariki hakuna kitu tena. Après la mort, il y a plus rien. Ukisha kufa vyako vinaishia pale. Uongo mwingine wa shetani. Na utasikia nafasi nyingine anakwambia tunaweza kufanya maombi kwa watu ambao wameshakufa, baadaye Mungu anawabeba paradiso. Na kuko mtu ambaye anaishi anajua kwamba mimi jinsi mnanijua nitaishi tu, lakini nitakufa, watakuwa wananifanyizia mamisa hapa, baadaye mimi naenda mbinguni. Kuna mtu ambaye yeye anaamini hiyo. Na utasikia anasema tuombe watakatifu, sijui tuombe nani, atuombe kwa Mungu, kama vile wale watakatifu ni watu wanaosaidia Mungu kuongoza mbinguni. Utasikia uongo mwingine wa shetani atakwambia unaweza kufanya vyote vya unajitaka, ujifurahishe mwili wako, maisha yako, kisha baadaye siku moja wakati unatafuta unataka kufariki, sasa muda wa kufariki umewadia, unatubu. Ha! Je, tuwaze kwanza kidogo. Unaishi maisha yako, unasikia neno la Mungu, unasema sitaki, kisha siku unataka kukufa, unasema bon, ndio ndatubu pale na Mungu ananipokea mbinguni. Acha nikwambie ndugu yangu, pale kuna hatari. Unadhani ni watu wote ndio watapata neema ya huyo mnyang'anyi msalabani? Wakati uko unataka kufariki apate hiyo neema kukutana na Yesu na ingie paradiso? Sio kila mtu. Unaweza kupanga hiyo, unasema mimi nasikia maneno ya Mungu, sasa mimi nataka kufa, ndaitaka mchungaji ama pastor anakuja ananiombea ama nabii ananiombea na mimi naenda mbinguni. Hapana kucheza na maisha yako. Shetani anachukua watu wengi katika uongo huo. Kwa haraka basi tuangalie ama tutazame kwa pamoja miungano zinazopingana na mapenzi ya Mungu. Kwa maana kumbuka kichwa cha neno letu ni kusema kimbia muungano usio wa mapenzi ya Mungu. Tuone basi ni miungano gani ambazo zinapinga mapenzi ya Mungu. Muungano wa kwanza ambao tutakwenda kuona kwa pamoja ni muungano ambao tunasema muungano ambao umeundwa juu ya akili, umejenga juu ya akili, la raison. Ama ningeendelea mbele ningesema la science, une union fondée sur la science. Watu ambao wanajiunga fasi moja, inaweza kuwa ni ulimwengu mzima wanaanza kuwaza kitu kimoja, ama nchi mzima wanaanza kuwaza kitu kimoja, lakini ukitafuta wamejenga juu ya nini, utakutana watu wale wamejenga sur la raison. La raison. La raison ndio wengine watakiwa kuambia filosofia za ulimwengu. Na hawa ni watu ambao wanapenda kila kitu ambacho watakisikia kwa neno la Mungu kuwe kitu ambacho kitakuwa kimeelezeka na kionekane, une chose prouvée. Que tout ce qu'ils vont entendre ou écouter de la part de Dieu, que cela soit prouvé. Wanapenda sayansi ama la science, que la science explique tout. Hiyo ndio wanawaza ndani ya vichwa vyao. Na ndipo hapo wengine watakwambia, kwa mfano Roho Mtakatifu anatumika. Watakuuliza ile Roho Mtakatifu anatumika kai? Si mtuoneshe hai. Wewe unawaza tu vile biko wasema pale ni vya kweli, ile ni bongo, mamontage ile ni vitu tu ya mkichwa yake. Donc anakwambia anapenda kila kitu kiprouve, kila kitu kionyeshe uwaziwazi kama kinawezekanaje. Utasikia hata leo kuna watu wa Mungu ama roho wanaweza kufunua neno, wanasema wandugu, magonjwa ama maradhi haya ya COVID-19 si maradhi ya kawaida, ni maradhi ya kichawi ama ni maradhi ya kimashetani. Le COVID-19 c'est une maladie satanique. Mwingine anakuambia ah, maladie satanique. Uongo ile ni vitu wanatengeneza hapa, unaweza tuprouver. Acha ndugu yangu nikuambie, tusifurahi kufunguliwa kwa makanisa. Tusifurahi kufunguliwa kwa makanisa. Hii nakwambia na Roho wa Mungu. Usifurahi kufunguliwa kwa makanisa tu, tuende tucheze turukeruke. Kwa wakati huu ambao tumeupitia ndani, wakati makanisa zetu zitakuwa tena zimefunguliwa, shetani amekwisha kuiba viwango vya kiroho vya wengi. Tusifurahie tu wamefungula makanisa, lakini wandugu wapenzi, tumuombe Mungu atusaidie tena, aturudishe ku niveau ya kiroho yenye tulikuwa nayo kabla ya magonjwa haya kufika, ili kwamba shetani asiganye. Wao unajua watu wa ulimwengu wa giza wamefaidia sana kwa hii ngambo, kwa hii nafasi. Kuna watu ambao tulikuwa nao, tutafungua makanisa, hawatakuwa tena na sisi. Hawatakuwa tena na sisi. Kwa nini? Shetani amewachukua wengi katika hii hali. Wamoja watumishi wa Mungu viwango vimepotea, wamoja wameanguka katika uzini, wengine sijui wameenda katika mambo za ushirikina. Kuna wadada ambao wamechukua ujauzito, wakaka wamepana ujauzito, wamejipatia ndoa na mengine. Sasa tutarejea namna gani tufurahi, turukeruke, tuseme haleluya Mungu, shukrani tumefungua. Lakini wandugu, je, tumewaza kiwango cha kiroho pia kimekuwa wapi? Shetani asitupumbazishe. Na hiyo ndio maombi yangu ambayo mimi naiomba sana kwa Mungu. Shetani asitupumbazishe. Kwa maana tunaweza kurejea hata kanisani, shetani ametia chembe za kuleta uasi, rebellion ndani ya makanisa. Tusifurahi tu, tusirukeruke. Kwa maana ulimwengu wa giza kwa kusukuma maradhi haya ulimwenguni hawakuisukuma tu kwa bure, wanakuwa na mpangilio. Walikuwa na mpangilio. Sisi tunaweza sema hawakunifanya lolote, nous ont pas hata. Unaweza kusema hiyo, kumbi wamekwisha kufanya mambo. Ndio maana ndugu yangu uwe makini. Sanbalati na watu wake hawa walijichukulia nao wakajipatia raison ya kuweza kusitisha kazi zote Yerusalemu za ujenzi. Sanbalati, il avait une raison. Akasema, hii Yuda ambayo wamempatia Nehemia njoo sasa akuwe liwali aiongoze. Mimi sasa vitakuwa mimi wa Samaria inaniondoka. Ifo na mimi nifanye vita tu na watu wangu wa Arabu muje, wa Amoni, wa Ashdodi munisaidie kupiganisha. C'était une raison. Lakini sisi kwa hali zetu za kibinadamu tungesema c'était une raison valable. Lakini kwa ulimwengu wa kiroho alikuwa anatamani shetani ndiye alikuwa anatamani kupinga mpango wa Mungu wa ujenzi wa Yerusalema, ili kwamba unabii uliotolewa, ili kwamba yale Mungu aliyoyasema dhidi ya Waisraeli isitimiliki. Ilikuwa ni shetani ambaye alikuwa amejidegize na kupita ndani ya Sanbalati na wale watu wake. Ndio maana nilisema kimbia miungano ama muungano wa kwanza wa watu wanapenda kila kitu akili ndio kieleze. Donc nous voulons que la raison soit la seule qui nous guide. Hii tu ndio tuongoze. Na ndipo hapo utaona ndani ya makanisa zetu kuna watu ambao wanapenda kila kitu sayansi ndio kiongoze. Science, la science, le Saint-Esprit ne plus considéré comme avant. Roho Mtakatifu hatumpi tena nafasi ambayo alikuwa nayo mbeleni. Tumependa sasa akili zetu, experience, ama wengine watasema yale ambayo tumepitia ndani ya maisha, experience ndio itusaidie sasa kuanza kuongoza. Roho Mtakatifu tunamtia kwa sehemu ya pili. Utaona makanisa mengi leo hii hatutafuti tena, ama Wakristo wengi hatutafuti tena uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunapenda akili zetu ndizo zituongoze. Na nimalize niseme nini? Je, tutatafuta akili ndizo zituongoze ama tutatafuta Roho Mtakatifu atuongoze? Jibu inasema hapana. Ni Roho Mtakatifu ndiye atatuongoza. Ni Roho Mtakatifu ndiye atatuongoza. Alafu wakati utapatikana katika muungano, unajikutana nimeshaungana na mama fulani, nimeshaungana na baba fulani, nimeshaungana na kaka fulani, ama na mtu fulani ambaye vyote na kwenye nilikuwa kwa kiwango changu cha kiroho ameanza kunirudisha nyuma, kwa maana yeye anapenda vyote vyenye tutafanya, ikuwe kwa kazi ya Mungu, ikuwe sijui kwa entreprise gani kanisani, anapenda que la raison est bonne. Sikatai kwamba akili inaweza kutongoza, et la science aussi iko mzuri kuelimika, lakini sio elimu itachukua nafasi ya kwanza kanisani ama itachukua nafasi ya kwanza katika nafsi ya mtu.
Kwa maana unaweza kupata shahada zote unazozitamani ulimwenguni, lakini maisha yako na Mungu iko namna gani? Ndio maana nikualike tena leo kwa siku hii nipya, kimbia ndugu yangu, kimbia tena, kimbia sana muungano ambao umejenga juu ya akili tu, une union bâtie sur la raison, uniquement sur la raison. Kimbia. Sanbalati alikuwa na raison, alisema kwamba mimi kupiganisha kwamba ujenzi usiwe, nitakuwa nimeganye. Hii ndio ilikuwa raison yake, kwa maana alisema kuko mataxi zinatoka pale, Yuda ikikimbia ikinitoka mu mikono inakuwa mikono ya Nehemia, sitapata mataxi. Kumbi ni shetani ambaye alikuwa anajidegize ili kwamba aweze kupinga mpango wa Mungu. Ndio maana na wewe ndugu yangu jichunguze. Wakati huu tuko tukizungumza neno la Mungu, je, hauko kati ya watu ambao c'est la science qui dirige? Unapenda kila kitu ikuwe ni sayansi tu, akili tu. Kuna wengine utasikia kwambia tetu wenyewe wote unaanza kusema kwambia nyamanza. Mimi nisha voyager, nisha voyager, nisha voyager, nishaona. Na napenda vile venye alivoyager na ashaona, ile experience ya maisha ndio ianze kudirige kazi ya Mungu, ama ianze kumudirige maishani mwake. La raison, la raison, la raison. Je, Mungu atanipatia pesa nyingi lakini nisizitumie jinsi ninavyotamani? Je, Mungu kweli tu anaweza kuni... Ne cherche pas des raisons. Ukitafuta upate uwe na kitu ama na sababu itakayo kusukuma ili kwamba utende kitu, utaipata. Mwili itakupatia, shetani atakupatia des milliers des milliers de raisons, lakini neno la Mungu linasema nini? Acha Roho Mtakatifu ndiye akuongoze. Acha Roho Mtakatifu akuongoze. Tutainamisha vichwa vyetu tumuombe Mungu. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako kwa siku ya leo. Neno lako ni kweli, neno lako ni amina, na mapenzi yako ni kwamba tupatishwe wema. Tumesikia maneno yako tena kwa siku hii. Bwana, kweli unatutamani kwamba Roho Mtakatifu ndiye achukue nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Unapenda kwa wakati huu wote peut-être tulikuwa ndani ya giza, unapenda sasa tutembee ndani ya mwanga wako. Ndio maana tunakuomba Bwana, tunakuomba, tunakusihi Mungu, utusaidie, utusaidie tukuone wewe, utusaidie tukusimamie wewe, utusaidie Bwana tujue kusema hapana kwa kila miungano ambayo haitukuzi jina lako, kwa kila miungano ambayo ni za uasi, miungano ambazo hazitakase jina lako. Bwana, tunaomba neema hiyo kwako. Tunaomba neema hiyo kwako ya kujua kusema hapana kwa vishawishi vya shetani na kujua kukuona wewe. Ndugu huyu ambaye huenda alikuwa ameenda mbali, amedanganywa na shetani, umsaidie Bwana, umsaidie akurejelee wewe, umsaidie Bwana aje tena kwa miguu yako sawasawa na neno lako Mungu, kwa maana utukufu wote utakuwa umekurejelea wewe Baba yetu uliye juu mbinguni. Aksanti kwa wema wako, aksanti kwa uzuri wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Shukrani na Mungu atubariki, amen.